Umeona?
Ngoja, unasikia Santiago? Kwa nini vikosi vya Urusi vinaondoka Dnipro? Watu hawajui hapo.
Sawa.
Nataka tuwaambie watu wajue.
Sawa.
Kwa nini vikosi vya Urusi vinaondoka Dnipro na kuacha hayo maeneo kurudi kwenda maeneo kusini?
Ndio.
Na sehemu kubwa ya Kherson, unajua watu hawafahamu. Watu wanavyosikia kwamba Urusi ametoa vikosi vyake huko Kherson, nafikiri kaondoa Kherson nzima.
Sawa. Hapana.
Kuna mtu anaitwa Dnipro.
Sawa.
Katika miji ambayo Urusi amepata shida sana sana ni miji mitatu.
Sawa.
Katika miji ambayo Urusi amepata changamoto kubwa sana Santiago ni miji mingapi? Mitatu sana.
Mitatu. Ndio.
Kuna mji wa Limani.
Limani. Ndio.
Limani ile walichukua Ukraine, nakumbuka Ukraine walichukua ya Limani.
Sawa.
Lakini walipoteza wanajeshi wengi sana.
Sawa.
Ukraine yaani Urusi anapoondoka sehemu huwa hamwachagi mtu salama.
Sawa. Ndio.
Alipoteza wanajeshi wengi sana Ukraine hapo Limani. Kuna mji unaitwa Bahamuti.
Ndio.
Bahamuti au Bahati.
Bakhmut.
Huo mji pia tangu mwezi wa pili
Ndio.
mwaka huu Urusi amefanikiwa kuchukua sehemu ya huo mji mwezi wa 10.
Sawa. Sawa.
Unasikia Santiago? Mwezi wa ngapi? Wa 10. Tangu mwezi wa pili.
Mwezi wa 10.
Ilikuwa ni sehemu ngumu ngumu sana
Sawa. Ndio.
katika jimbo la Kherson. Sasa
Sawa.
sehemu ngumu, jimbo la Kherson, sehemu ngumu
Sawa.
ambapo yani ni damu, yani damu imemwagika mno, watu wamekufa mno.
Sawa.
Basi sio sehemu nyingine zaidi ya Dnipro.
Sawa.
Dnipro kuna mto.
Ndio.
Kwa hiyo uingie Dnipro kabisa mjini kule, unavuka, kuna mto mkubwa sana hapa.
Sawa. Sawa.
Mto mkubwa sana hapa. Sehemu hiyo imekuwa ni ngumu sana. Imekuwa ni ngumu sana kwa vikosi vya Ukraine, kwa vikosi vya Urusi, na Ukraine alikuwa ameshikilia hapo Dnipro.
Na Urusi. Sawa. Sawa.
Sasa kwa nini basi? Kwa nini Urusi anaondoa vikosi vyake hapo Dnipro? Kulingana na taarifa za kamanda Surovikin na taarifa za Shoigu, wameona ni bora zaidi wawaondoe wanajeshi wao pale.
Sawa.
Cha kwanza kulinda utu wao,
Sawa. Sawa.
cha pili kuepuka maafa ama vifo vya kijinga,
Sawa.
cha tatu sehemu hii ilikuwa ni sehemu ngumu sana kufikika, kuwapelekea wanajeshi wa Urusi chakula na maji.
Sawa. Ndio.
Na pia nyingine pia ilikuwa ni kidogo tu waelekee kuzungukwa, kidogo tu wazungukwe.
Sawa. Sawa.
Sasa kwa mwenye akili ndogo atafikiri kwamba labda Urusi kaishiwa kafanyaje. Niseme hivi Santiago, ni kwamba wale ni wanajeshi, sio mashine, sio mawe yale, ni wanajeshi, ni watu.
Ni kweli. Ni kweli.
Na katika vita usitegemee, watu wengi huwa tuwaambiagi tu.
Sawa.
Watu wengi wanafikiri Urusi anashindaga tu, anashindaga tu, anashinda. Hapana.
Naye kuna mara anafeli.
Kuna sehemu anafeli na kwamba unaona unamsikia Ramadhani Kadyrov anatukana matusi makubwa. Unamsikia mwasisi wa kundi la Wagner anaongea ovyo, kwa sababu kuna sehemu kamandi zinafeli.
Sawa. Sawa. Sawa.
Na kwa kufeli huko sasa kuepuka, kwa sababu Ukraine wao wenyewe, Ukraine alizungukwa zaidi ya mara 5 na vikosi vya Urusi.
Ni kweli.
Alichokifanya Zelensky ni kutoa amri ya kwamba vikosi ondoeni, vikosi hivyo viondoke hapo. Kwa nini Ukraine alikuwa anaondoa vikosi?
Sawa.
Kwa sababu vilikuwa vimezidiwa.
Anarudisha nyuma naye kujipanga.
Anarudisha nyuma vikosi ili ajipange upya. Ila haimaanishi kwamba Urusi ameshinda vita ama Urusi amefanyaje. Hapana, ni mbinu za kivita ili kuepusha maafa.
Sawa.
Hizo ni mbinu za kivita, ndio jinsi zilivyo. Kwa watu wazoee hii taarifa.
Ndio. Sawa.
Watu wazoee hii taarifa kwamba withdraw, kurudi nyuma, kusonga mbele ni sehemu ya vita.
Sawa.
Haimaanishi kwamba Ukraine ni dhaifu, haimaanishi kwamba Urusi ni dhaifu, kwa sababu bado vita vinaendelea. Japo
Sawa.
Japo ni makosa ambayo hayatakiwi kutokea mara kwa mara, ni hatari sana.
Ndio. Ni sawa.
Ni makosa ambayo hayatakiwi kufanywa mara kwa mara na serikali ya Urusi kwa sababu ni hatari sana. Lakini vile vile ni vyema pia kamanda wa Urusi Surovikin na Shoigu na Putin wanayo nafasi ya kuhakikisha kwamba wanawalinda wanajeshi wao wasiuawe kizembe, wasizungukwe, wasitekwe.
Sawa. Ndio.
Si umeelewa bwana Santiago?
Nimekuelewa vizuri, tunakuelewa.
Sasa watu wengi wanakuwa hawaelewi, kwa Urusi ameshafanyaje?
No.
Ni kawaida, ni kawaida katika vita.
Sawa. Alafu siku zote yeye mbona kila siku anakaa anashinda atangazo?
Alafu Santiago, ushajiuliza kwa nini habari za Urusi kutoa vikosi huwa zinakuwa ni kubwa sana?
Sawa.
Yaani ukisikia Urusi katoa vikosi vyake sehemu fulani, inakuwa ni habari kubwa sana, dunia inasisimka,
Hata dunia inasisimka kweli.
vyombo vya habari vya magharibi vinachangamka, vinasisimka, inakuwa ni kubwa sana.
Alafu
Lakini mbona Urusi anapokuwa akishinda watangazi, akishinda watangazi, akiwa watangazi, ila wakisikia tu
sasa kama jana kipigo alichokipata juzi na jana wameshakitangaza. Hata leo hii mapigano yapo ya hatari pale. Sasa mimi ninachotaka kuambia ndugu yangu, hawa wameficha manani ya Marekani kwanza, matokeo ya Marekani BBC nadhani umewasikia, na Ujerumani. Umeshaangalia hapo tena?
Hapa wameficha, hawatoi tena.
Hawatoi, yani hawajatoa taarifa. Unaona, sisi taarifa tulizonazo ulizosema zile ndio tulizonazo za baraza la nani, huyu amepata 166 kwa 193. Ndio hizo, na watangazi wanachokisema ni kwamba eti chama cha Trump kimepata ushindi mwembamba, sivyo ilivyokuwa inategemewa. Lakini huku Congress hawajatangaza kabisa, eti wanasubiria matokeo.
Kwani kupata ushindi mwembamba ndio sio ushindi?
Sasa si ndio na mimi nashangaa, ushindi ni ushindi, hata kama wangetanguliwa mtu mmoja
Sasa kwani kupata ushindi mwembamba ndio sio ushindi, Santiago? Mtu yeyote ambaye ameshinda, hata kama ni goli moja, ni ushindi, ni ushindi.
ni ushindi. Sawa. Na mimi nimesemaje
Kupata ushindi mwembamba ndio sio ushindi?
hapa, tuko team Trump na team Biden. Sasa mimi nimeambia kitu kimoja, nimeambia bwana 193 kwa 160 na ngapi hivi, hawa wa magharibi kweli hawataji, wanasema ni ushindi mwembamba. Wataje watu 20 na kitu wakipiga kura za turufu kukataa kitu, wale watapitisha
Ushindi mwembamba ndio ushindi wa namna gani, Santiago? Mimi ninavyofahamu ushindi ni ushindi tu, uwe mwembamba uwe ni mnene, ushindi ni ushindi tu siku zote, Santiago.
Mimi sijui hapo. Sawa, ndio maana tunatafuta huku Congress.
Kilichotegemewa hayawi hayawi, lakini hayakuwa. Kilichotegemewa
Safi kabisa.
ni kwamba Republican walikuwa washindi na wameshinda.
Sawa,
Sasa ushindi si ushindi tu.
ni ushindi,
Oh, umepata ushindi mwembamba ni maneno ya wafamaji.
ni sawa,
Anayetapatapa siku mfamaji hakosi kutapatapa, Santiago.
ndio,
Kwa hiyo ni wazi kwamba waseme ushindi mwembamba ulikuwa ni mrefu, ulikuwa ni mfupi, ushindi ni ushindi.
lakini ushindi ni ushindi.
Pongezi sana kwa Republican. Basi ndio siasa jinsi zilivyo.
Lakini kufika, mimi nimesema kitu kimoja, wao sasa hivi ni kama asubuhi na saa ngapi walikuwa wanadai kwamba wamesubiria uchaguzi, wamesubiria matokeo ya Congress na spika wa bunge kumbe.
Ndio. Ndio.
Sasa nachotaka kushangaa ni kitu kimoja, hivi kufika kesho hawatotangaza?
Sio kesho. Sio kesho, kesho ni mbali.
Ni sawa.
Leo leo watatangaza ushindi. Leo leo hii nakwambia, leo leo. Kesho kesho ya nini?
Anasema kwenye vyombo vyao hivi vya kimagharibi, Ujerumani, CNN, BBC, wapi, si watatangaza?
Lazima watangaze. Hata habari hizi habari za Putin kuondoa vikosi vyake Dnipro, si ndio? Usiku wa leo leo hivi hivi ninavyoongea wewe, lazima watatangaza tu.
Sawa.
Na Santiago kingine ni kwamba hawajaondoka bado. Wanaondoka ndani ya siku 3-4 mbele.
Aha, ndivyo walivyotangaziwa. Sio leo.
Yaani ndani ya siku 3-4 mbele wanaondoka, sio sasa hivi.
Sawa.
Kwa sababu wazi kwamba huenda wakaja wakazingirwa ama wakazungukwa.
Ndio.
Na sehemu hiyo imekuwa ni ngumu kwa Urusi kupeleka chakula, kupeleka misaada mingine kwa jeshi wake.
Sawa.
Sasa ili kuokoa uhai wa watu wale,
Ndio maana wamegombana sana.
Waondoe kwanza.
Ndio maana wamegombana sana na Zelensky huyu. Eti wametumia ndege zisizokuwa na rubani, wameua raia wangapi, sijui majeruhi raia 9, raia 6 wame.